What's good, mtazamaji wa Manyuz TV, karibu tena katika chaneli yako ambayo inakupa trending stories, habari za michezo, burudani pamoja na kijamii. E bwana, kwa siku ya leo tuko na habari za burudani kutokea katika kiwanda cha Bongo Flava. Tuko na msanii wa hip hop kutokea nchini Tanzania anayetambulika kwa jina la Kontawa ambaye ameachia ngoma yake na sasa ngoma hii imekwenda viral zaidi baada ya kuachiwa remix kutoka kwa msanii Harmonize. Ngoma inakwenda kwa jina la Champion. Harmonize ameifanyia remix ngoma hii baada ya kuona title ya song hii imemvutia, akaona sio mbaya na yeye akadumbukiza maneno yake humo ndani. E bana, kama unavyofahamu ngoma hii original song yake imeimbwa na msanii Kontawa featuring Nay wa Mitego. Sasa bwana, kilichozua sintofahamu katika ngoma hii ni mistari ya msanii Harmonize katika verse ya kwanza ya wimbo huu. Ameongea maneno mengi sana akiwachana wasanii kutokea WCB Wasafi pamoja na record label nzima ikijumuisha mameneja pamoja na wasimamizi wa record label hiyo. Laini ya kwanza ya diss anasema huko kwetu machawa wapo, tena wakikung'ata wanakuacha na vipele, na sio machawa wa mjini, hadi mtoto wa kike wanamuonea gele. Na hii ni message sent kwenda kwa Mwijaku ambaye alikuwa akionekana mstari wa mbele katika kushabikia msanii Anjella kutokea katika record label yake ya Konde Gang Music Worldwide kusema kuwa aachane na record label hiyo. Laini nyingine inasema kuwa nimetoboa mbele ya Mkubwa na Tale, Kipara na Asake wa Tandale. Hapa katajwa Mkubwa means Mkubwa Said Fella, Tale Babu Tale, Kipara means Sallam SK, Asake wa Tandale means Diamond Platnumz. E bana, kama tunavyofahamu ngoma ya msanii Mbosso Khan featuring Diamond Platnumz ya Taniua, katika mstari wa msanii Diamond Platnumz alikopi moja kati ya ngoma ya msanii Asake na kusababisha ngoma hiyo kuondolewa katika mtandao wa YouTube. Ligi ya muziki tumebaki wawili, haikuwa riziki mwanangu Chidi na Kili, my sister Anjella wamemshika akili, waambie Konde Gang ni jeshi la mtumbili. Hapa alikuwa anaongelea situation nzima ambayo imetokea katika record label yake ya Konde Gang na sasa kuondoka kwa msanii Anjella na kubaki watu wawili akiwemo yeye Harmonize pamoja na Ibra TZ. E bana, message hii iliweza kumtachi SK Salam katika ukurasa wake wa Instagram, aliweza kudondosha posti akaambatanisha na caption iliyokuwa inasema, kwa hiyo kaua lebo kafungua kundi wanajiita Wagambo Mtumbili, au nimeelewa vibaya? Akaweka na emoji ya kucheka na ya kushangaa. Msanii Harmonize hakuishia hapo. Katika kupromoti kazi hiyo katika ukurasa wake wa Insta story aliweza kuposti "Lo, so if I die today everybody will talk about me just like the way them talking about Kanumba. Wow, respect me now, I wanna feel your love. Acha kuficha ficha ukweli, no one can do this level." Alikuwa ni msanii Harmonize. Kwa upande wa msanii Kontawa mwenye haki miliki ya ngoma hii anasema kuwa tangu ngoma hii itoke amekuwa akipigiwa simu sana watu kuhitaji kufanya naye endorsement. Amesema kuwa Harmonize ni msanii mkubwa, licha ya ngoma yake ya Champion kuwa kubwa, lakini msanii Harmonize amekuja kuiongezea ukubwa. Kwa mujibu wake, original ya ngoma hii zilitumika dakika 30 tu kuikamilisha. Inasemekana mashabiki wa WCB Wasafi hawajapendezwa na verse ya msanii Harmonize, lakini imefanya watu kufuatilia zaidi wimbo huo ambao kibiashara ni bingo kwa msanii Kontawa, na hicho ndicho kinachofanya impact ya wimbo huo kuendelea kuwa mkubwa zaidi. E bana, ilikuwa ni message kutoka katika moja kati ya media kubwa ya nchini Tanzania ikiongelea wimbo huo tangu utoke. E bana, nilikuletea story inayohusu wimbo mpya wa msanii Kontawa ambao amemshirikisha msanii Harmonize katika remix ya ngoma hiyo inayokwenda kwa jina la Champion. E bana, tukutane katika video zinazokuja kutokea hapa Manyuz TV. Sina la ziada kwa sasa. Usiache kusubscribe kama ni mtembeleaji mpya katika chaneli hii ili usipitwe na stories kama hizi kila wakati. Tukutane baadaye, ni kuage kwa sasa, chao.